Mbinu tano za kujiamini wakati wa kuimba. Ndugu mpenzi wa somo la Ijue Sayansi ya Uimbaji, karibu tena kwenye somo letu pendwa linaloletwa kwako na Mwalimu Clement Antony Gashule kutoka Chamazi, Dar es Salaam. Mtangazaji wako ni mimi Hosea Nengo kutoka studio za Nengo Media. Ni kuombe usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe kwanza kupata taarifa za somo hili la Ijue Sayansi ya Uimbaji. Na leo tutaangazia kipengele kinachosema mbinu tano za kujiamini wakati wa kuimba. Kujiamini wakati wa kuimba ni moja ya nguzo muhimu sana katika uimbaji wa kisanaa au kiutendaji. Hapa chini kuna mambo muhimu ya kukusaidia kuimba kwa kujiamini zaidi hata mbele ya hadhira kubwa au kwenye kurekodi. Namba 1. Ujue wimbo wako vizuri. Soma na elewa maneno, si tu kuyakumbuka. Fahamu ujumbe wa wimbo ili uimbie kwa hisia na kuungana na mashabiki. Fanya mazoezi ya mara kwa mara hata ukiwa peke yako. Kurudia husaidia kuondoa wasiwasi. Fanya mazoezi ya kupumua. Pumzi thabiti ni msingi wa sauti imara. Tumia njia ya pumzi kutoka tumboni. Mazoezi ya kuvuta pumzi taratibu na kutoa kwa midomo ikiwa umefumba mdomo husaidia sana. Simama au kaa kwa ujasiri. Mkao sahihi unachangia sauti nzuri na kujiamini. Simama wima, mabega nyuma kidogo na usikaze mwili sana. Fanya mazoezi mbele ya kioo. Angalia mwonekano wa uso wako, mkao na ishara za mikono. Hii hukusaidia kufahamu unavyoonekana kwa wengine na kurekebisha makosa. Jisikilize mwenyewe. Rekodi mazoezi yako, jisikilize baadaye. Tathmini sauti, utoaji wa maneno na hisia. Hii inakupa nafasi ya kujiboresha. Asante kwa kunisikiliza. Pia ni kuombe usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa za somo hili la Ijue Sayansi ya Uimbaji. Sauti hii imeletwa kwako na mimi mtangazaji Hosea Nengo kutoka studio ya Nengo Media. Kwa ushauri zaidi wasiliana na Mwalimu Gashule kwa namba hizi 0782 20 16 86 au 0719 20 16 86. Asante sana na kwa heri.